Mwana HAS_BILLION Diva the Bawse ametangaza rasmi kuihama timu ya Konde_Gang na kuelekea kwenye timu mpya ya WCB. Of course ametangaza kwa kutumia mtandao wake mama zaidi ule wa Instagram, ambapo ameandika ujumbe mrefu ikiwa ni sehemu mojawapo ya kuweza kuambia wana HAS_BILLION ya kuwa kuanzia leo hii mimi nitakuwa ninapatikana huku rasmi. Kwa kwanza, Diva aliposti picha DiamondPlatnumz, picha ambayo unajua mwana HAS_BILLION pia unaitazama kama hivi ambavyo unatazama video hii. Ni picha ambayo inamuonesha DiamondPlatnumz akiwa yuko kitandani. Ni picha ambayo pia inamuonesha DiamondPlatnumz akiwa amevaa viatu vyeupe. Ni picha ambayo inamuonesha akiwa ameshikilia kofia yake, lakini kwenye pozi mojawapo ya upigwaji wa picha kwa wale ambao ni wadau zaidi wa picha. Then Diva akaisindikiza na ujumbe ama caption ambayo ilikuwa ni kwa njia ya swali. Akaanza, mbona mnaumia sana? Mbona mnamuumia nikimposti? Yaani nitawakera zaidi. Mna muhaho, kwa kifupi mna haha. Then Diva akawa ameisindikiza kwa maandishi marefu, ambapo mimi sina budi kukusomea mwana HAS_BILLION kwa namna ambavyo Diva alikuwa ameiposti. Aliandika, kama nilishawahi kukuposti, tulia, sahihi ni zamu yake. In short, sitaki lazimishana. Oh, ulikuwa huku mara oh, ukahama ukawa huku na then baadaye ukahama tena, haikuhusu. Nasema hivi, haikuhusu. Hao pia walinikuta huku, lakini nilikuwa nimeanzia huku, so nimerudi rasmi, kwani nyumbani kumenoga. No teams, no sides, but I full support him mpaka nakufa. Nimeamua kuhamia huku na hakuna sababu yeyote ile, hata ajira sitaki. Kwanza mimi mwenyewe nimejiajiri. Nina Diva Africa, nina shop at Diva, nina giving, yani Diva giving for charity. Kwa hiyo nimejiajiri. Yaani hito tu zinanitosha kufanya kazi, maana yani kazi kazi hapa ni kazi kazi tu, kama msemo wa mama yetu Mama Samia, kazi iendelee. Nina hela zangu kibao, yani zangu za NSSF, yani ninakula pensheni hata age ya 32. Raha sana ndugu zanguni. Sijui kesi haihusu. Okay, I have good lawyers sababu I did claim back and everything I want is attainable. I don't wanna compromise. You actually Yani actually nimeamua na sirudi tena nyuma. Yani hapa ndio nimefika. Tuheshimiane kwani maamuzi yangu, sitaki beef na mtu yeyote yule, na sitaki tu kwa kuwa hizo issue za kuekwa in the middle of the business. Nilitumika sana na sitaki tu, sitaki kabisa kutumika sana. So tulien, nishawapigania sana, shukrani zimekuwa ni zero. So tulieni, dawa iwaingie taratibu. Wanasema shukrani ya punda huwa ni mateke, mwana HAS_BILLION. So mateke yenu ndiyo yamenifanya niwe hivi. Labda let me tell you one thing if you never knew this. Wanasema hivi, God knows I don't wanna hold the grudges and my heart is clean. Let me be guys please. Nadhani amesema let me be guys please. Alikuwa anasema let me be please guys please. Ila sitaki tena mnisahau kabisa, nitakuwa with no bias, ila nitakuwa pale die for hard fun for real. Kuhusu pensheni iko ya miaka 11 na kiinua mgongo nafuatilia son, so sio mchezo Ulegendari ni raha sana. Mwenzenu ninadeka tu. Yani njaa na shida ni zenu. Mini levels baby, born with it. Kwanza jamani, kwani nilikuwa nalipwa na mtu? Sijatukana mtu, sijadhalilisha mtu, yani nimeamua na sitaki tena, nataka niwe neutral. So Vicenti mnalipwa, mnaanza kuposti utopolo. I'm not like that one. Nitawapeleka sehemu sahihi, maana kuna mtu bila kumposti Diva hapati comments, na nitadiri na wewe ujue siku hizi sina huruma. Shauri yako tu. Acha kuniposti in your page, usijejuta too soon. Ushajijue? Yeah. Kwani wasanii wengine mnicheki. Anyway, I'm here to do my work, ila I will support you guys as always. The doors is opening and karibuni sana. Niwatakie time njema wana HAS-BILLION. Ninasinzia right now. Good night. I love you followers. Mwana HAS-BILLION. Ujumbe mzito sana ambao Diva ameuandika, na ni mara baada ya kuweza kushare na sisi kwa kila ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, na kuna kesi kama mbili hapo kati. Kesi ya kwanza ni kesi ya Diva na mmoja kati ya watu ambao wanamiliki page kubwa za Instagram ambao amekuwa akimpost na kumwandikia utoporo. Anasema hivi, halipwi pesa za utoporo. Na tokea ameingia kwenye timu ya mtu fulani hakuwahi kuwa sehemu ya watu ambao labda walikuwa wanalipwa, hakuwahi kupewa chochote. Ndiyo maana hata yeye hayuko tayari tena kuendelea kutumika na timu ile. For this time around yupo kwa ajili ya maisha yake. HAS-BILLION kazi yangu kwa sababu ni kuhakikisha hakuna story ambayo inampita mwana HAS-BILLION. Nitaendelea kumweka karibia na kila update ambayo nitakuwa nimeipata masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Usisahau Instagram tunatumia jina la HB_HASBillion, lakini pia kuna link ambayo itakupeleka straight sehemu ya comment section. Mimi I just want to share with you this information. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.